Sambamba na hayo, kama nilivyoeleza awali, mwaka huu mwezi Oktoba nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu. Zoezi la uchaguzi ni muhimu kwa nchi yoyote inayofuata misingi ya kidemokrasia kama yetu. Hivyo basi, serikali imejipanga kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utafanyika katika mazingira ya amani, uhuru na haki. Na kama ilivyo kawaida yetu, wakati ukifika tutazikaribisha nchi na taasisi mbalimbali kuja kuangalia uchaguzi wetu ili kujionea jinsi nchi yetu inavyokomaa katika nyanja ya demokrasia. Tumeweza kulinda na kudumisha amani na usalama wa nchi yetu. Kama mjuavyo, moja ya sifa ambayo nchi yetu imejijengea duniani tangu kupata uhuru wake mwaka 1961 ni kudumisha amani na utulivu. Hivyo basi, serikali ya awamu ya tano nayo imelipa umuhimu mkubwa swala la amani na usalama. Zaidi ya hapo, tumeweza kuimarisha muungano wetu ambapo mwezi Aprili mwaka huu utatimiza miaka 56. Napenda kutumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, viongozi wetu wa dini pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kutunza na kudumisha amani nchini. Aidha, nawashukuru sana ninyi waheshimiwa mabalozi pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa kwa kuendelea kushirikiana nasi vizuri katika kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Asanteni sana. Waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wawakilishi na wa taasisi za kimataifa, kutokana na kuweza kudumisha amani, nchi yetu imeweza katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kupata mafanikio mengi makubwa ya kiuchumi. Kwa wastani, tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, uchumi wetu unakuwa kwa 7%. Tumeweza pia kudhibiti mfumuko wa bei, ambapo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita mfumuko wa bei kwa wastani kwa mwaka umekuwa chini ya 5%. Mwaka jana 2019 mfumuko wa bei ulikuwa 3.5%. Akiba ya fedha za kigeni nayo imeimarika kutoka dola za Marekani bilioni 4.123 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.579, kiasi ambacho kinatosheleza kuagiza bidhaa na huduma kwa kipindi kisichopungua miezi 6.3. Mafanikio mengine ya kiuchumi yamepatikana katika ukusanyaji wa mapato, hususan mapato ya kodi ambayo yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 1.5 hivi sasa.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.